Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza C++ programming language, na video hii ya leo tutaanza kwa kuingia katika kipengele cha array. Tutaenda kuangalia array ni nini, lakini pia tutaona jinsi gani ya kudeclare array, jinsi ya kuinitialize array na kuna utofauti gani baina ya variable ya kawaida na array. So kwanza fahamu kuwa array sio kingine, just ni collection ya element ambazo zipo na data type sawa. Array inakuruhusu wewe kuweza kuhifadhi na kuweza kumanage value zaidi ya moja kwa kutumia variable moja tu. Tumeona tulipokuwa tunajifunza kudeclare variable, variable ina uwezo wa kuhifadhi value moja kwa wakati mmoja. Unapohitaji kuingiza value nyingine katika variable hiyo, maanake ile iliyokuwepo itaweza kuondoshwa na itahifadhiwa hiyo ambayo unaingiza kwa mara nyingine. Sasa ikitokea upo na value nyingi na unahitaji kuzihifadhi sehemu moja, basi kwa kupitia variable itakuwa ni ngumu sana, itakubidi uweze kudeclare variable zaidi ya moja. Lakini inapokuja swala la array, una uwezo wa kutumia variable name moja tu ukahifadhi value zako zote hizo katika hiyo array yako. Lakini pia kuna umuhimu wa kuweza kutumia array. Array inatumika kwa ajili ya kudhibiti kiwango kikubwa cha data bila ya kuweza kudeclare variable nyingi kama nilivyotangulia kusema, lakini pia kuweza kuziweka sehemu moja zile data ambazo zina relate, kuzigroup pamoja zenye kuhusiana. Kwa mfano, unahitaji kuhifadhi value zote za a real number, basi una uwezo wa kuziweka katika sehemu moja, ama unahitaji kuhifadhi majina yote ya wale employees, unaweza kuweka sehemu moja katika array yako moja, ama kuweza kuhifadhi let's say miaka ya wale customer wako unaweza kuhifadhi sehemu moja. Vitu kama hivyo ambavyo vina relate unaweza kuziweka sehemu moja. Imekuwa pia array inafaa sana katika kufanyia operation kama vile kusorting, kusearching ama kumodify data katika issue nzima za data manipulation ama data analysis. Unaweza kutumia array na ikawa inafanya kazi vizuri, tofauti na ungekuwa unatumia variables za kawaida. So tuanze kwa kuangalia jinsi ya kudeclare array. Ni rahisi sana. Kama unavyoona hapa format yetu, unaanza kwanza na kuweka data type. Data type tunazifahamu. Kwa wale ambao hawajaangalia video zilizopita, basi ni muhimu kwenda kuangalia video zilizopita, tumejifunza data type ni kitu gani. Lakini pia alafu inafuata array name na kisha inafuata hizi bracket za square na ndani yake unaweka array size. Kwa mfano, let's say tupo na array yetu ambayo inaitwa scores, ndo array name yetu, na inakwenda kuhifadhi value ambazo zipo katika integer. Okay, kwa tutatumia data type yetu ya int. Hapa ndo na declare variable, I mean na declare array. Okay, so utaanza na data type, kwa hiyo int ama float ama double, tunazifahamu zile data type ambazo zitaenda kuwakilisha kile ambacho kinakuja kuingizwa ndani ya hiyo array. Maana yake value zote zinazokuja kuingizwa kuhifadhiwa katika hiyo array zitakuwa zina data type ya int. So int, alafu inafuata array name. Kwa mfano mimi taandika array name yangu ni scores, halafu tukasema inafuata hizi bracket za square na ndani yake inafuata array size. So square then array size, wacha tuweke 5. Kwa hiyo hii int tunafahamu ni data type, okay, lakini scores ni ile variable name ama tunasema array name. Kwa hiyo ndani humu ya hii scores kutakuwa kunahifadhiwa vitu vitano ama size yake hii array yetu ya kuhifadhi elementi tano, ndio hii tano ambayo tumeiweka ndani ya hizi square bracket zetu hapa. So simple kama hivi utakuwa tayari umeweza kudeclare array katika C++ programming language. Kwa mfano kwa sasa hapa katika hii array yetu just tumeweka size tu, lakini hatujaweka value yoyote ndani yake. Ni sawa na kutengeneza nyumba ukaweka vyumba vitano, lakini ndani yake hujatia kitu chochote. Ndo hapa tulichokifanya sisi, tumedeclare array yetu ya scores tukaweka size iweze kubeba elementi tano hizi, size yake hiyo array. So baada ya hapo itakuja katika upande wa initializing hiyo array yetu kuweza kuweka sasa hizo value zetu ndani ya hii array.
Okay, so katika issue nzima ya kuinitializing array unaweza ukainitializing wakati unafanya declaration ama baada ya kuweza kufanya declaration. Kwa mfano hapa tuliweza kufanya declaration ya array yetu ya scores na tukaweka na size yake itakuwa ni 5, kwa hiyo itakwenda kukusanya element tano ama value tano ndizo ambazo zitakwenda kuwa holded katika hii array ya scores. Sasa kuna aina tatu za initializing array katika C++, kuweza kuinitialize array yako, kuingiza value na kuweza kuto kuingiza value. Zipo za design tatu. Sasa ya kwanza ni initialization at declaration. Kwa mfano, let's say tupo na int numbers, jina la array yetu, tunaweka hapa size yetu ambayo let's say ni 6. Alafu hapa hapa wakati unafanya declaration unaweka sawasawa kuweza kufanya initialization kabisa. Unaweka mabano yako ya curly braces, tunatumia mabano haya ya curly kuweza kuingiza value zetu katika array yetu, na baada ya hapo utaingiza element ndani ya array yako kulingana na size ya array yako. Mfano mimi nitaingiza 10, 20 na unatenganisha kwa kutumia koma katika kila baada ya element. So 30, 40, 50, 60. Tayari zipo sita, kwa hiyo zitakuwa zimehifadhiwa katika hii array yetu ya numbers. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ndio size ya array yetu inavyotaka tuhifadhi vitu sita ndani yake. Kwa hiyo hii ni tunaita initialization at declaration, lakini ipo na nyingine hapa ambayo hii inaitwa partial initialization. Unakuwa mfano unaanza na data type yako ya array yako, unaipa array yako jina, unaweka size ya array yako let's say 6 hiyo hiyo, then sawa sawa, okay, unaweka curly braces zako. Sasa instead ya kuweza kuweka full value katika array yako ama element zote kuzijaza value ambazo unahitaji zihifadhi, pengine unaweka value za mwanzo tu, let's say 10, 20. Okay, hapo tu hizo value mbili ndizo ambazo umezihifadhi. Sasa zile value zilizobaki, zile space ambazo zilihitaji kuweza kubeba hizo value nyingine, kwa sababu hapa just imetumika sehemu ya kwanza na ya pili tu, bado sehemu nne ili kukamilia ile size ya array yetu sita, zitaenda kubeba sifuri, zero ndizo ambazo zitabeba hizo zinazofuata. Let's say hivyo vyumba vinavyofuata vitakuwa vimebeba sifuri ama havina kitu. Sisi tumejaza tu katika vyumba hivi viwili, 10, 20. Hii ni njia nyingine ya kufanya initialization katika C++ ya array yako, ambapo tunasema partial initialization. Lakini ya mwisho ndio ile default initialization, ndo kama ile ambayo tumeifanya kule awali. Unakuwa na array yako na unakuwa na size ya array yako, lakini huweki value zozote ndani yake. Kwa hiyo hiyo tunaita kama ni default initialization. If no values are provided, the content of the array are undefined, tunasema simple kama hivyo. So nadhani umeweza kunielewa jinsi gani ya kuweza ku declare array ndani ya programming language hii ya C++, namna gani ya kufanya initialization ya array yako, kuweza kuingiza zile value na kuzihifadhi katika array yako. Sasa katika video ambayo itafuata tutakuja kufahamishana namna gani ya kuweza kuaccess value zilizomo ndani ya array. Kwa mfano unahitaji hii 30 hapa ndio ufanye nayo kazi kwa muda huo katika programu yako. Vipi utaweza kuipata hii na kufanya nayo kazi na hizi nyingine kuachana nazo kwa muda huo, ama vipi unaweza kuzipata zote hizi value ambazo umezihifadhi katika array yako? Simple, tutakuja kuoneshana katika video ijayo, so endelea kufuatilia YouTube channel yangu. Una maswali, una maoni, kuna sehemu hujanielewa, kuna sehemu ya comment ya video hii, unaweza ukaandika hapo comment yako na mimi nikaweza kupita nayo na kuweza kusaidiana kama kuna sehemu kuna changamoto umekutana nayo ama hujaelewa. Like video hii, share na wengine wapate kuja kujifunza pamoja na sisi. Asante sana, tukutane wakati mwingine.